Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewaweka wazee hao bado wapo. Pia kuna katibu wetu aliyekuwa katibu mahali hapa aliyesababisha huu mradi uende kwenye tawi. Nafikiri utakapofika muda wake ataeleza ili wanachama wote tujue huu mradi, je, ni wa tawi au huu mradi ni wa kata. Maana tukiongea sisi wengine tunaona kama kwamba wanasema huyu alikuwa balozi amekuja sasa hivi ndio maana anasumbua kwenye kata, ambayo sio hoja yetu ya msingi. Hoja yetu ya msingi ni kwamba huu mradi kila tawi inufaike, kwa sababu ulijengwa na matawi yote, na huu mradi ulijengwa na tuseme na kata mbili, kata ya Iganjo na kata ya Igawilo. Kipindi kile ilikuwa ni kata hii moja, na maelezo hayo nimeyapata pasipo shaka. Nimefanya uchunguzi, nimejipeleleza, nimeangalia kila kona. Hata wale wenzetu wa kata jirani ya Iganjo walisema hata kama tungeitwa tungeweza kusema, kwa sababu mawe haya, huyo mtu anayesema huu mradi ulikuwa ni wa tawi angetusaidia atuambie gari lililokuwa linabeba mawe linaleta hapa, atuambie lilikuwa ni gari la aina gani au lilikuwa ni gari la nani. Kama ingekuwa ni mradi wa tawi, matawi mengine tungeanzaje kubeba mawe kuleta hapa? Niseme ndugu zangu wajumbe, huo ulikuwa ni utangulizi. Kiujumla, bila kupepesa macho, nasema kweli wilaya inatuhujumu. Tumeenda wilayani mara kadhaa, tumeenda wilayani mara kadhaa bila mafanikio, ila tunaambulia matusi. Tunaambulia matusi kwamba mlikuwa mnaomba nafasi za uongozi wakati mnajua hamna kazi za kufanya. Mfikie hapa pana chochote. Haya, anakuja kiongozi mkubwa wa wilaya, tunasikitika mpaka leo hii. Kiongozi mkubwa wa wilaya anasema hata kata moja Igawilo ikipotea hatuna shida nayo, tuna kata 36. Viongozi wangu waasisi wangu wa Chama cha Mapinduzi, hata nikiwauliza kwamba toka huko nyuma Chama cha Mapinduzi kiliwahi ruhusu kwamba hata niseme hata mtu mmoja, Chama cha Mapinduzi hakipendi hata mtu mmoja apotee, hakipendi. Hata mtu kiongozi mkubwa anasema hata kata Igawilo ikipotea hatuna hasara nayo, kwa sababu ananufaika na mradi wetu wa kata ya Igawilo. Tumeagiza kama mlivyosikia kwenye barua, tumeagiza mara kadhaa kwamba wilaya, kamati ya siasa ya wilaya ije mahali hapa itusikilize. Matokeo yake tukaambiwa hao watakuja. Mpaka ninapoongea hivi hapa hatujaiona kamati ya siasa ya wilaya. Haya, kamati ya siasa leo hii tunaendelea kuitwa kwamba mje mkoa, mje wilayani, mje wilayani. Tunakuja wilayani kufanya nini ikiwa wilaya imeshindwa kabisa kututatulia mgogoro huu? Na bila kupepesa macho, wilaya ilikuwa kazi yake nyepesi, hamna sehemu yoyote. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinawaheshimu sana waasisi, wazee kinawaheshimu. Hata mimi hapa naelekea kuwa mzee kwa mfumo huu, baadaye mimi nitakuja kukumbuka kwamba Mwansalafu ulikuwa mwenyekiti, hebu njoo tusaidie, pana mgogoro tena mwingine umeibuka. Lakini wilaya imeshindwa kabisa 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 kutusaidia kwa sababu inanufaika na mradi huu. Niombe ndugu wanachama na ndugu viongozi kwamba hilo neno mligundue, mlijue. Tumete sana. Na waombeni ndugu wajumbe kwamba leo hii maadamu tumekuja watu wa aina mbalimbali, hebu tuthibitishe sasa leo hii. Kwenda naweza nikawa nahangaika mimi, nahangaika nateseka, kumbe mradi huu kweli ni wa tawi. Ikithibitika leo hii kwamba mradi ni wa tawi, na mimi leo hii ndio mwisho wangu wa kufuatilia jambo hili.
Kwanza nategemea wilaya. Wilaya anayeitegemea hakuchaguliwa wilaya, amechaguliwa hapa kwa sisi wazee wa hapa na vijana wa hapa. Na kama anategemea wilaya, nimesikia neno moja limenifurahisha kidogo, na nadhani limenifurahisha, ni kwenda ngazi ya juu, ni kwenda ngazi ya juu, wilaya ibaki kama wilaya.
Hata wilaya na wilaya sio mali yake CCM. Huyo mkuu wa wilaya sio CCM, yeye sio mali yake. Ni mimi nataka kutoka, naondoka mimi. Hiki chama cha watu, hata kama nimeishi mimi miaka yote, hiki chama cha watu. Nataka kuondoka mimi, hiki chama cha watu. Sio yeye ashirikishe watu wote, aseme watu wote hao hawawezi kusaidia kitu chochote. Nikisema mimi nakata 8, nakata sijui 10 na ngapi. Hivi watu wa kata hii wako wangapi? Wako milioni ngapi? Kama yeye ni mwanadamu na yeye amezaliwa ana baba yake, kama sio kuneemesha matumbo yao. Haiwezekani, haiwezekani. Na nukuu, Mzee Nyerere alisemaje? Mpokea rushwa na mla rushwa na mtoa rushwa wote ni mazanyangi, wote ni wahuni, wote ni wahuni. Kwa sababu hao wote ni wahuni. Alisema siku akipatikana anapigwa, siku akipatikana akadhibitika anapigwa viboko 12 ya kwenda ni viboko 24, anapigwa viboko 12 anakwenda jela. Anapotoka jela anapiga viboko 12 akamuonyeshe mkewe. Sababu hii huyo bwana, hao bwana, iwe wilaya iwe nini, wazee tuko pamoja na nyie hapa. Alafu kuna saa yanapotokea matatizo ya huko tunaitwa wazee tukasema.